Welcome to Oasis Reigners Ministries Gilgil, a place of worship, transformation, and the life-changing presence of God. Here, we are empowered for life, strengthened for purpose, and released for impact. Get ready to encounter the Word, experience worship, and be lifted in faith. Oasis Reigners Ministries Gilgil, where lives are refreshed, restored, and reignited.
Much praise and worship team. Amen.
Bariki.
Today I want to talk to you about dealing with reproach.
Siku ya leo nataka kuwafunza juu ya kushughulikia aibu,
Dealing with reproach.
juu ya kukabiliana ama kushughulikia hali ya aibu.
You realize that at one time in life,
Utatambua ya kwamba katika maisha
you can get yourself facing reproach,
unaweza jipata katika hali ya aibu,
and the enemy aims to shame you or to bring you into that reproach.
na adui amelenga kukuleta katika ile aibu ama kukuaibisha.
Sometimes it can just be an attack of the enemy.
Wakati mwingine inaweza kuwa shambulio la adui,
And sometimes we could have opened a door for that reproach.
na wakati mwingine inaweza kuwa ni sisi tulifungulia ule mlango.
It all comes along all those areas.
Inaweza pitia hali hizo zote.
And when reproach comes,
Na wakati aibu yaja,
it brings guilt and it can bring a lot of shame.
inaleta hali ya kujuta na inaleta aibu pia.
It can also bring a lot of humiliation.
Inaleta hali ya kukudunisha.
It can bring a kind of a public dishonor.
Inaleta hali ya kutoheshimika katika umati.
You feel like you want to lock yourself in the house for the remaining part of the year.
Unahisia ya kwamba nataka kujifungia kwa nyumba kwa wakati ambao umesalia wa mwaka.
You don't want to come out because of public dishonor.
Hautaki kutoka nje kwa sababu sasa hauna heshima mbele ya watu.
Reproach also kind of interferes with your image.
Pia hali ya aibu ina hitilafiana na vile watu wanavyokuona,
And even how you see yourself also.
na hata pia vile unavyojiona,
And not even more so how people see you, but how you see yourself.
na sio zaidi vile watu wanavyokuona kama vile wewe unavyojiona.
So it makes you feel like I don't want to appear before people because you see, like it is written all over you.
Ni kana kwamba unahisi sitaki kwenda mbele za watu kwa sababu sasa ni kama imeandikika kwa kila mtu.
So when you appear in the public places,
Unapojitokeza mbele za watu,
you feel like everybody can read that.
unaona kana kwamba kila mtu sasa ako katika hiyo hali yako ya aibu.
Until sometimes you can get yourself talking to yourself.
Mpaka wakati mwingine unajipata ukijizungumzia.
Uko jikoni unajikuta ulikuwa unaosha vyombo, unasema, "Guy, hello?"
Hello.
Are you getting what I'm talking about?
Je, washika kile ninachosema?
Yeah, because it's something that it was very embarrassing.
Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kibaya.
So you're just somewhere.
Kwa hivyo unajipata uko mahali ukikumbuka tu
When you remember it, we see you scratching your, oh my God. Mpaka tunakuuliza ni nini?
unapatikana ukijikuna kichwa.
Come on, am I talking strange things?
Je, naongea vitu ambavyo vya kushangaza?
I don't think they are strange.
Sidhani vinashangaza.
These are common things.
Haya ni mambo ambayo yanatendeka.
And because these are things that come in life,
Na kwa sababu haya ni mambo ambayo yanakuja maishani,
we need to learn how to deal with them.
lazima tujue jinsi ya kukabiliana nayo.
You need how to deal with that because if you do not know how to deal with it,
Unafaa kujua jinsi utakavyokabiliana na hiyo hali, maana usipofanya hivyo
it is going to reduce your self-esteem.
itaweza kushusha ile hadhi yako.
It's going to dethrone you from your position of authority as a child of God.
Inakutoa katika nafasi yako ya kuwa mwana wa Mungu.
It will cause regression and going back.
Inafanya uwe mtu wa kurudi na kuendelea kule nyuma.
It will delay you from moving forward.
Inakuchelewesha wewe kusonga.
So it can also reduce your enthusiasm and the vigor to move on with life.
Inashusha bidii yako na ile hadhi Ya kuendelea.
It can make you lose your focus.
Inafanya upoteze mwelekeo wako.
That is why each one of us need to understand that we must learn how to deal with reproach.
Na kwa hivyo ndiyo maana ni muhimu kila mtu ajue jinsi ambavyo kukabiliana na hali kama hii ya aibu.
Reproach sometimes is meant to embarrass you,
Aha, hii hali ya aibu inataka uonekane mtu mbaya, yaani kukudunisha, kukuweka chini,
to degrade you. And so you feel like you are nobody.
yaani unajihisi kana kwamba sasa wewe si kitu.
And you feel like you cannot be able to stand and speak before other people.
Unahisi ya kwamba siwezi kasimama na hata ninene mbele ya watu.
But I want to make this statement.
Lakini ningependa kuleta usemi huu.
In times of reproach, do not consume yourself proving yourself to people.
Wakati wa aibu, usikae pale kutaka kujithibitisha kwa watu.
Sometimes that's what we do.
Wakati mwingine hivyo ndivyo tunavyofanya kama wanadamu.
As human beings, we want to prove to people.
Unataka kuthibitisha kwa watu, lakini badala ya hiyo,
But instead, I would say, put your confidence in the Lord,
ya kwamba weka ujasiri wako ndani ya Kristo
who is able to vindicate for you.
ambaye ana uwezo wa kukutetea wewe.
Hallelujah. I'm saying put your faith in God,
Hallelujah. Ya kwamba weka imani yako katika Bwana
who is able to vindicate for you.
ambaye ana uwezo wa kukutetea wewe.
Because many times we want to prove ourselves to people.
Maana wakati mwingi tunataka kujithibitisha kwa watu, lakini ningependa ujue
But I want to let you know that God is able to vindicate for you.
ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukutetea wewe.
He is able to talk even where you are not.
Anaweza kukunenea mahali wewe huwezi ukanena.
The book of Psalms 37 verse number 37 verse number 6.
Katika Zaburi 37 mstari wa 6,
Give me that scripture, please.
nipatie andiko hilo tafadhali.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is able to vindicate the battles for you.
Mungu ana uwezo wa kukutetea vita vyako.
So you don't need really to struggle so much.
Kwa hivyo hauhitaji kung'ang'ana sana.
God shall bring forth your righteousness as the light and your justice as the noonday.
Amen.
In other words, when you are facing those shame,
Kwa maneno mengine, wakati unapitia aibu ile,
when you are passing through that situation,
unapopitia hali hiyo,
the best thing, number one, is that you make sure that you are trusting in God.
jambo la kwanza hakikisha unamtumainia Bwana.
You look unto God.
Unamtazamia Mungu.
Don't look unto people.
Usiangalie watu,
Because it's important when you look unto God.
kwa sababu ni muhimu unapoangalia Mungu.
He is going to vindicate for you.
Yeye ataweza kukutetea.
Even when people are raising up against you,
Hata wakati watu wanainuka kinyume nawe, ataweza kukutetea wewe.
He is able to vindicate for you. 2 Samuel chapter number 16,
Katika Samueli wa pili 16
verse number 11 and number 12.
kuanzia mstari 11 12, maandiko inasema, na katika Samueli wa pili 16,
The Bible says in 2 Samuel 16, and David said to Abishai
Daudi akamwambia Abishai,
and all his servants, see how my son who came from my own body seeks my life. How much more now may these Benjamites let him alone and let him curse, for the Lord has ordered him. This is David.
huyu ni Daudi.
His own son, Absalom,
Mtoto wake Absalom
has risen up against him.
amemuinukia
And he has done very shameful things.
na amefanya mambo ya aibu.
He took the concubines
Akachukua wale wake wa kando na akaenda katika watu ama umati, na kulikuwa ni aibu.
and he went in public. And it was a lot of shame. You can imagine a king's son doing that kind of a thing.
Wewe angalia hii, mtoto wa mfalme akifanya mambo kama yale, na hivyo ndivyo alivyofanya.
And that is what he did. So the whole of Israel
Na kwa hivyo kwa Israeli yote
was now looking at the shame of David.
na walikuwa wanaona ile aibu ya Daudi.
And this is the man that God says is a man after my own heart.
Na huyu ni mtu ambaye anaambiwa ana moyo kama wa Mungu.
So when you see reproach coming your way,
Kwa hivyo unapoona hali ya aibu kikuja maishani mwako,
it's not that you are bad than others.
si kusema wewe ndio mbaya kuliko wengine wote.
Actually, you could be a man and a woman after God's own heart.
Huenda hata unaweza kuwa mke ama Na moyo kama wa Mungu.
But the enemy has intended to embarrass you
Lakini adui amekusudia kukuaibisha
so that he dethrones you from your position,
ili kwamba akutoe katika nafasi yako, ili kwamba upoteze mwelekeo wako, ili kwamba usiendelee kusonga mbele,
so that he makes you lose your focus, so that you do not progress on, so that you can even blame your God.
ili kwamba hata ulaumu Mungu wako.
So even when those things happen,
Na kwa hivyo hata yale mambo yanapotendeka,
remember always whom you are in the presence of God.
kila wakati kumbuka wewe ni nani katika uwepo wa Bwana.
So David is facing this situation,
Na kwa hivyo Daudi anakumbana na hali hii,
and he is still a king.
na yeye bado ni mfalme.
The Bible testifies him as a man who feared God and who served God faithfully.
Maandiko inashuhudia mtu ambaye alimhofu Mungu na alimtumikia Mungu kwa uaminifu.
Yet he faced reproach.
Lakini hata hivyo aibu ilimpata.
Hallelujah. I came to encourage somebody here.
Hallelujah. Nimekuja kutia mtu moyo.
Haijalishi aibu ambazo umepitia, bado wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen. Amen.
Haijalishi. Haijalishi zile aibu umepitia, mtu wa Mungu. Haijalishi zimekupiga kiasi gani mpaka unashindwa kuinua kichwa chako, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Amen. Na unastahili kujua hivyo na kujitia nguvu kila wakati. Kwa hivyo Daudi akawa anapata hizi aibu. Na ila hali Mungu anasema bado mimi ndiye nimekuteua. Na kijana wake huyu ameamua even to overthrow him.
Kumtoa katika enzi yake.
What a shame.
Aibu aina gani?
What a shame.
Aibu aina gani?
Maybe there's another king in the Bible,
Kuna mfalme mwingine katika maandiko, lakini sijui yeyote.
but I don't know anyone. This far I have not come across any that faced that kind of a shame,
Kwa umbali huu sijaona mfalme katika maandiko amepatana na aibu kama hiyo.
being overthrown by his own son.
Mtoto wako akikutoa katika enzi yako.
I know I'm talking to somebody here.
Najua nanena na mtu hapa.
I want to let you know you could be facing shame from very close people.
Ningependa ujue unaweza kuwa unapatana na aibu kupitia kwa watu walio karibu nawe.
God understands that.
Mungu anaelewa hivyo.
He is going to work it out.
Yeye ataishughulikia.
I'm saying he is going to work it out.
Nasema ataishughulikia.
He is going to work it out.
Ataishughulikia.
Don't hate yourself.
Usijidharau.
God has not left you.
Mungu hajakuacha.
He's still God.
Yeye bado ni Mungu.
He's still with you.
Ako pamoja nawe.
Sometimes you can face shame from your own children,
Ndio unaweza patana na aibu kupitia watoto wako, kutoka kwa mpenzi wako, kutokana na watu waliokuwa karibu nawe,
from your own spouse, from your very close people, until you wonder, where will I turn to?
mpaka unashangaa mimi nitageukia nani?
Because where you are supposed to turn to,
Kwa sababu mahali ulikuwa unataka kugeukia,
those are the people that are causing that embarrassment.
hao ndio watu ambao wanaleta hiyo hali ya dharau.
You can face embarrassment even from parents.
Unaweza pata hali hiyo ya aibu kutoka hata kwa wazazi,
And you wonder where you're going to turn to.
na unashangaa wewe utageukia nani?
You are still a child of the king.
Wewe bado ni mwana wa mfalme
And you need to stand like that.
na unafaa kusimama.
In verse number 12,
Katika mstari wa 12 Daudi akasema,
David says, it may be that God, the Lord will look on my affliction, and that the Lord will repay me with good for his cursing this day. Hallelujah.
haleluya.
So David does not focus on Shimei, who is throwing stones on him,
Na kwa hivyo Daudi haangalii Shimei ambaye anamrushia mawe
and people that are rejoicing over his shame.
na watu ambao wanafurahia aibu yake,
But his focus is on to God.
lakini lengo lake liko kwenye Bwana.
Point number one, when you face reproach, don't remove your focus from God.
Jambo la kwanza, unapokutana na aibu, usitoe lengo lako katika Bwana.
Don't remove your focus from God.
Usitoe mwelekeo wako katika Bwana.
Make sure your focus is still on God.
Hakikisha ya kwamba lengo lako liko bado kwa Mungu.
No matter what happens,
Na haijalishi kinachotendeka,
keep on focusing on to God.
endelea kumtazamia Mungu.
Hebrews 12 verse number 2.
Ya Waebrania 12:2, hivi ndivyo maandiko inasema.
This is what the Bible says. Hebrews 12 verse number 2.
Ibrania 12:2, kimtazamia Kristo
Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith,
mwanzilishi wa imani yetu,
who for joy that was set before him
yeye Furaha ambayo ilikuwa imewekwa mbele yake, akastahimili msalaba, akidharaulisha ile aibu.
He endured the cross, despising shame or reproach. That reproach, he focused onto the reward.
Hiyo aibu yeye akalenga katika ile thawabu.
Please, anytime you face shame,
Wakati wowote unapatana na aibu,
remove your eyes from the shame
toa macho yako kwa aibu,
and focus onto the reward waiting for you.
na wewe ulenge katika ile thawabu ambayo inakugojea wewe.
Focus on your journey.
Wewe angalia safari yako, tazamia kile Bwana anakutendea.
Focus what God is doing to you. Focus where God is taking you.
Angalia mahali Bwana anakuelekeza.
So make sure you never remove your focus
Kwa hivyo hakikisha hujaondoa mwelekeo wako wakati aibu imekupata.
when you are hit by reproach. Number two, defend your identity.
Ya pili, tetea utambulisho wako, kwa sababu aibu
Because reproach comes to put mud on you
inakuja kukupaka tope
so that you are embarrassed and you are seen like the worst person in life.
ili kwamba uaibike na uonekane kama mtu yule mbaya sana.
But even at that time,
Na hata katika wakati ule
don't let your identity be stolen by the enemy.
usikubali utambulisho wako uibiwe na adui.
Remember whom you are.
Kumbuka wewe ni nani.
Your identity is very important.
Utambulisho wako ni wa muhimu sana.
Let the word of God define you at that moment.
Wacha neno la Bwana likutambulishe kwa wakati ule, sio watu.
Not people. People will define you
Watu watakutambulisha
according to the stories that they have heard from people.
kulingana na hadithi ambazo wamesikia kutoka kwa watu.
They will define you according to their opinion.
Wataweza kueleza kulingana na mawazo yao.
But at that moment, let your identity be defined by the word of God.
Lakini wakati ule, wacha utambulisho wako ielezewe na neno la Bwana.
What does God say about me?
Mungu ananena nini kunihusu mimi?
Whom am I before God?
Mimi ni nani mbele za Bwana?
I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am under the grace and mercies of God.
Mimi niko chini ya neema na rehema za Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu niongee na Kiswahili hapa kidogo watu waelewe. Haijalishi watu wataona namna gani, lakini the righteousness that I have is the righteousness of God. It's not my own righteousness.
Sio haki yangu mwenyewe.
So no matter what people may put on me,
Kwa hivyo haijalishi kile watu watasema juu yangu, mimi sitaweza kujitetea mwenyewe,
I'll not justify myself. But I'll defend myself with the word of God.
lakini nitajieleza na neno la Bwana.
I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu, ninalo tumaini katika Kristo.
I have hope in Christ. Peradventure, I opened the door of that shame.
Na hata kunaweza kuwa na uwezekano ya kufunguliwa mlango katika aibu ile.
The mercies of God, the mercies of God are new every day.
Baraka za Mungu, rehema za Mungu ni mpya kila siku.
I came to speak to somebody.
Nimekuja kunenea mtu,
Come out of your self-condemnation.
toka katika kujihukumu.
I should hear an amen there.
Ningesikia amina pale.
I'm saying come out of self-condemnation.
Toka katika hali ya kujihukumu.
The mercies of God are new every day.
Rehema za Mungu ni mpya kila siku.
Don't allow condemnation
Usiruhusu zile hukumu zikuweke chini na udumu mahala pale.
to pin you down and you dwell in that place. You need to understand, I'm going to define myself according to the word of the living God.
Unafaa kuelewa ya kwamba nitajieleza mwenyewe kulingana na neno la Bwana.
Praise the name of the Lord.
Bwana pewe sifa.
Remember, you are not a lesser child of God because of reproach.
Wewe ukumbuke, wewe si mtoto ambaye anahesabiwa kuwa mdogo kuliko wengine kwa sababu ya ile aibu.
The same way you are a child of God yesterday,
Vile ulivyokuwa mwana wa Mungu jana,
even now that they have put a lot of shame on you,
hata leo hii ambao wanakuwekelea aibu, bado wewe ni mwana wa Mungu.
you are still a child of God. So stand in your position.
Simama katika nafasi yako.
Stand in your position as a child of God.
Simama katika nafasi yako kama mwana wa Mungu.
Don't allow shame to remove you from your position.
Usiruhusu aibu ikuondoe katika nafasi yako.
Because what the enemy does,
Maana kile adui anafanya,
he wants you to see yourself like you have no authority.
anataka uonekane kana kwamba hauna mamlaka tena.
He wants you to see yourself like you cannot, like you are lesser than God sees you.
Yaani anataka ujione ukiwa mdogo ama chini kuliko vile Mungu anavyokuona.
But I want to let you know, you remain to be a child of God.
Lakini ningependa ujue wewe unabaki kuwa mwana wa Mungu.
Let your identity remain.
Wacha utambulisho wako ubaki.
You are fearfully and wonderfully made.
Umeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kushangaza.
Even in moments of shame,
Hata wakati wa aibu,
you are still fearfully
bado wewe umeumbwa katika hali ya ajabu na kushangaza.
and wonderfully made. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Somebody say, I put down.
Mtu aseme, I put down.
Somebody say, I put down every shame over my life.
I put down every shame over my life.
I'll not put it on.
I will not put it on.
It is not my wearing.
It is not my way.
I let it go.
I let it go.
Celebrate the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So you defend your name or your identity.
Kwa hivyo unatetea utambulisho wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Don't allow people to define you.
Usikubali watu wawe wa kukuelezea vile ulivyo.
The other point, don't camp in reproach.
Kipengele kingine.
Usiweke hema yako kwa aibu, kukaa huko kwa aibu.
Oh. Usidumu katika ile aibu.
That's it. Lakini vizuri tuwaambie kuhusu hema.
Aha, usiweke hema yako kwa hiyo aibu.
Usiweke hema yako kwa aibu. Kuna watu ambao walitenda, mambo yalitendeka, sio hata wao walitenda. Mambo yalitendeka miaka 10 iliyopita. Na bado wameweka hema huko miaka 10. Hajai kutoka huko. Hata wakitembelewa na Mungu, hata wakisimama kwa madhabahu, shetani anawakumbusha rudi kwa hema. Tunakataa kurudi kwa hema.
Amen.
Nasema hautarudi kwa hema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hata wakati wamepiga na wanaona Mungu amewatembelea, shetani amekusudia kwamba wakati tu unapiga hatua kadhaa, shetani anakurudisha kwa hema ya aibu. Anataka kukumbusha ukae kule kwa aibu. Tunasema hatukai kwa aibu tena.
Amen.
Hatutaweka hema za aibu. We have been forgiven. We are set free. We have been set loose in Jesus' name.
Tumesamehewa. Tumewekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
And we must come out and move forward.
Na kwa hivyo tunafaa kutoka na kusonga mbele.
Reproach can last as long as you want.
Aha, aibu itadumu mradi tunataka idumu.
And that is why there are people who are they are still there for many years.
Na ndiposa unapata mtu anadumu pale kwa miaka mingi.
But we must come out of those things.
Lakini lazima tutoke katika eneo lile.
Point number what? Which point am I giving you now? Point number what? Pengine umeweka zingine nyingi. The next point, wacha nikwambie the next point.
Hiyo kipengele ingine.
Keep serving and moving on.
Endelea kutumika na usonge mbele.
One of the things the enemy does
Jambo moja adui anafanya, anakuweka katika aibu
is to bring you into shame so that he stops you from moving on.
ili kwamba akuzuilie wewe kusonga mbele.
You stop progressing.
Unakosa kuendelea.
You stop serving God.
Unaacha kumtumikia Mungu.
And for sure you know that very well.
Na hakika hiyo unajua vizuri.
There are many people who just because of being put in a certain shame,
Kuna watu wengi kwa sababu waliwekwa katika aibu fulani, waliketi chini na wakaamua, siwezi songa na maisha, siwezi endelea mtumikia Mungu, siwezi songa mbele.
they sat down and they decided, I cannot move on with life. I cannot continue serving God. I cannot progress. Reproach aims to either stop you or slow you down.
Aibu lengo yake ni kukusimamisha ama kusababisha ufanye polepole.
So you must keep on moving on.
Na kwa hivyo lazima uendelee kusonga mbele.
You must keep on progressing,
Lazima uendelee kusonga
irrespective of the reproach that you are facing.
bila kujalisha aibu ambayo imekupata.
Don't allow them to stop you.
Usiruhusu ikusimamishe.
You are still a child of God.
Wewe bado ni mwana wa Mungu.
Future is still waiting for you.
Bado kuna maisha inakungoja.
Tomorrow will still come despite the shame.
Kesho bado itawadia kando na aibu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukikumbuka kesho lazima ikuje, unainuka na kusonga mbele. Ukikumbuka bado kuna majukumu yanakungojea, unainuka unasonga mbele. Ukikumbuka Yesu bado anarudi, unainuka na kusonga mbele. Haukai pale ati kwa sababu ya aibu. Hapana. Unainuka kujikusanya, kuanguka mbele za Bwana, kuambia Bwana, niko hapa, nimeaibika. Nisamehe Bwana, nisaidie. Niinue mara tena.
Kilichofanya siri moja, I always like David. David is my favorite, one of my favorite kings that I like referring to.
Daudi ni mojawapo ya wafalme ambao ninapenda kuangazia.
David never allowed reproach to pin him down.
Daudi hakuruhusu hadi aibu imweke chini.
That is what made him a unique king who succeeded.
Hiyo ndio ilifanya awe mfalme wa kipekee aliyefaulu.
If you look at the things he faced,
Ukiangalia mambo aliyokutana nayo, zingine zilikuwa mbaya, lakini mpaka wa leo hii maandiko inasema ikiwa utasoma
some of them were very bad. But to date, the Bible says, if you read the Bible, that he served in his generation
ya kwamba alitumika katika kizazi chake
and accomplished the purposes of God.
na akatimiza makusudi ya Mungu.
May you accomplish God's purpose despite any reproach.
Na utimize makusudi ya Mungu kando na aibu yoyote.
Don't allow any reproach stop you
Usikubali aibu ikusimamishe
fulfilling the purposes of God.
kwa kutimiza makusudi ya Mungu.
Many people have failed to finish the purposes of God
Wengi wamekosa kutimiza makusudi ya Mungu
because of reproach.
kwa sababu ya aibu.
But we must keep on moving on.
Lakini lazima tuendelee kusonga mbele.
Reproach will come to bring delay to your destiny or delays to your destiny.
Aibu inakuja ili hatima yako ichelewe,
To give you unfulfilled life.
ikupatia maisha ambayo haijakamilika,
To make you not finish the purposes of God.
kufanya wewe usimalize makusudi ya Mungu.
But we must stop it by all standards.
Lakini lazima tuisimamishe kwa hali yoyote ile.
Amen.
Amen.
Don't allow criticism to stop you.
Usiruhusu hali ya zeta kuweza kusemwa na watu ikusimamishe.
Arise above every criticism.
Inuka juu ya shambulizi wote.
Arise above every reproach.
Inuka zaidi ya aibu yoyote.
Fulfill your purpose.
Timiza kusudi lako.
Fulfill your purpose.
Timiza kusudi lako.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana pewe sifa.
I like this woman in the book of 1 Samuel chapter number 1.
Napenda huyu mwanamke katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza.
This woman called Hannah.
Huyu mwanamke anayeitwa Hana.
The Bible gives an account of Peninnah and Hannah and Hannah. I mean Elkanah, Peninnah and Hannah.
Biblia inasimulia juu ya hadithi ya Elkana, Hana na Penina.
And the Bible says
Na maandiko inasema
that this man in verse number 3,
katika mstari wa tatu.
verse number 3, this man went up from his city yearly to worship and sacrifice to the Lord of hosts in Shiloh.
Mstari wa tatu ya kwamba huyo mtu kila mwaka alikuwa anaenda kutoa dhabihu kwa Bwana pale Shilo.
And verse number 4, and whenever time came for Elkanah to make up an offering, he would give portion to Peninnah, his wife, and to all her sons and daughters.
Mstari wa 4, na ilipofika wakati wa Elkana kutoa sadaka yake, alikuwa anatoa sehemu ya mke wake Penina na wana na mabinti wake.
And verse number 5, but to Hannah, he would not give a double portion.
Mstari wa 5, lakini kwake Hana
He would give a double portion, for he loved her.
angepeana maradufu kwa sababu alimpenda.
If you continue down, I think there's another scripture. Verse number 6, please let me read 6 and 7.
Mstari wa 6,
And her rival also provoked her severely to make her miserable because the Lord had closed her womb.
na yeye aliyemdhihaki alimchokoza sana ili ahisi vibaya kwa sababu Mungu alikuwa amefunga utumbo wake.
Verse number 7, a very key one.
Mstari wa 7 ambayo ni ya muhimu.
So it was year by
Ilikuwa mwaka kwa mwaka
when she went up to the house of the Lord
ambapo angeenda katika nyumba ya Bwana,
that Peninnah provoked her.
ya kwamba bado Penina alikuwa anamdhihaki,
So she wept
na kwa hivyo alikuwa analia
year after year,
mwaka baada ya mwaka na hangekula.
and she would not eat. Anytime people are going to celebrate,
Kila wakati watu wangeenda kufurahia,
it was a moment of mourning for Hannah.
ilikuwa wakati wa kuomboleza kwa Hana.
When people are going rejoicing before God,
Wakati watu walikuwa wanaenda kufurahia mbele za Bwana, huyu mwanamke anayeitwa Penina
this woman called Peninnah would even increase the reproach and shaming this woman.
angeendelea kuongezea aibu kwa mwanamke huyu.
But Hannah never stopped to go to Shiloh.
Lakini Hana hakukosa kwenda Shilo.
Don't allow anybody to stop you from going to Shiloh.
Usiruhusu mtu akuzuilie kwenda Shilo.
Your place of encounter,
Mahali pako pa kukutana na Mungu, mahali pako pa kuabudu,
your place of worship, your place of serving God,
mahali pako pa kumtumikia Mungu,
your place of sacrificing to God.
mahali pako pa kutolea Mungu dhabihu.
Hallelujah.
Hallelujah.
She never allowed that reproach
Yeye hakuruhusu hiyo aibu imuzuilie kuendelea kumtumikia Mungu.
to stop her from going to serve God. You better come into church on Sunday
Afadhali ukuje kwa Jumapili, ukae pale nyuma
and sit at the back there and cry as we worship.
ulie tunapoabudu.
You'll come out rejoicing.
Utatoka kama ukifurahia.
Don't allow any reproach to keep you out of the house of God.
Usikubali aibu yoyote ikuweke nje ya nyumba ya Mungu,
Because the enemy always looks for that
kwa sababu kila wakati adui analenga hiyo
reproach that will keep you distance from God.
aibu ambayo itakuweka mbali na Mungu,
So that now he can be able to deal with you perpendicularly.
ili kwamba akushughulikie vilivyo.
Because the enemy knows, as long as you are going into his presence despite the shame,
Maana adui anajua, anajua unapoenda katika uwepo wa Bwana kando na ile aibu,
as long as you can come every Sunday despite the shame,
mradi utakuja kila Jumapili kando na ile aibu,
the devil knows he's going to lose it.
adui anajua atapoteza.
That's why he tries to stop people.
Ndiposa anazuilia watu.
We are unstoppable.
Sisi hatuwezi zuiliwa.
I'm saying we are unstoppable. We are unstoppable.
Hatuzuiliki.
We are unstoppable.
Hatuzuiliki.
No devil will stop us.
Hatuzuiliki. Hakuna adui atakayetuzuilia.
No reproach will stop us.
Hakuna aibu itatuzuilia.
We shall keep on moving on.
Tutaendelea kusonga.
We shall not be hindered.
Hatutaweza kuzuilika.
Hallelujah.
Hallelujah.
And Hannah knew that very well.
Na Hana akajua hivyo na akaendelea kusonga,
And she kept on moving. And that is how she got her miracle.
na ndiposa akaweza kupata muujiza wake.
Don't give up.
Usikate tamaa, endelea kusonga mbele.
Keep on moving on. Hallelujah.
Hallelujah.
What does God say about your reproach?
Je, Mungu ananena nini kuhusu aibu yako?
Let me just finish by these things.
Wacha niseme nikimalizia mambo haya.
What does God say about your reproach?
Mungu ananena nini kuhusu aibu yako?
Isaiah 61 verse number 7.
Isaiah 61 mstari wa 7.
Isaiah, the book of Isaiah 61 verse number 7.
Isaiah 67 mstari 61.
Instead of your shame, you shall have double honor.
Badala ya aibu yako utakuwa na heshima maradufu.
May you receive double honor.
Pata
May you receive double honor for every shame that you have ever faced in life.
heshima maradufu kwa kila aibu ambayo ushaipata maishani.
May you receive double honor.
Pata heshima maradufu.
May you receive double honor in Jesus' name.
Heshima maradufu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Kwa hivyo sitajali hata nikipitia aibu, najua Mungu ananingojea pande ile alete, aona inaitwa nini?
Hallelujah. Heshima hiyo
Anipatie heshima maradufu.
maradufu.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord. That's our portion in Jesus' name.
Hiyo ni sehemu yetu katika jina.
That's our portion in Jesus' name.
Hiyo ni sehemu yetu katika aibu ya adui, aibu ya huduma hii, natangaza heshima maradufu
For every shame in this ministry, for every shame in this ministry, I decree double honor. For every shame in your life,
katika aibu yoyote
you shall receive double honor
utapata heshima maradufu katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Joshua 5 verse number 9.
Yoshua 5 mstari wa
Joshua 5 verse number 9.
Yoshua 5 mstari wa 9.
Then the Lord said to Joshua, this day I have rolled away the reproach of Egypt from you.
Bwana akamwambia Yoshua, Amen, leo hii nimeondoa aibu ya Misri.
Therefore the name of the Lord, of the name of this place shall be called Gilgal to this day.
Kwa hivyo kwa siku ya leo eneo hili itaitwa Gilgali.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God roll away every reproach from you.
Na Mungu atoe aibu yoyote kutoka kwako.
May God roll away.
Aondoe.
God is promising us today.
Bwana anatuahidi leo ya kwamba
He is rolling away Reproach over your life.
kila aibu juu ya maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. In the name of Jesus. Psalms 3 verse number 3.
Katika Zaburi 3:3 maandiko inasema ya kwamba ee Bwana,
The Bible says, but you, O Lord. Psalms 3 verse number 3.
Zaburi 3:3,
O Lord, you are my shield, my glory, and the one who lifts up my head.
ya kwamba wewe ni ngao yangu, utukufu wangu na anayeinua kichwa changu.
Aibu hufanya mtu ainamishe kichwa. Hawezi kuangalia watu sawa sawa. Hautaki kukutana na watu. Hautaki kuonekana. Lakini Mungu anasema ya kwamba atainua vichwa zetu.
Amen.
Nasema Mungu atainua vichwa zetu. Mungu atainua vichwa zetu. Walioinama watainuliwa. Wanaoangalia chini wataangalia juu tena. They will walk straight with confidence.
Watainuka watembee na ujasiri.
Ukiona mtu anaenda hivi, ujue si kuzuri. Ukiona mtu anaenda hivi, ukiona mtu angaliagi mbele, something is disturbing that person. True or not true?
Kuna kitu inasumbua huyo mtu kweli ama si kweli?
You're supposed to walk looking people.
Unafaa kutembea ukitazama watu.
May you look up in Jesus' name. May you look up in Jesus' name.
Amen.
May you look up in Jesus' name.
Angalia, angalia juu katika jina la Yesu.
May the Lord make you look up.
Na Bwana asababishe uangalie juu.
Hautaenda ukiangalia chini ukihesabu shida zako. Oh yes, ukihesabu shida za watoto. Kile umepitishwa na mtu fulani, kile umepitishwa na mzee na mama na watoto na watu, inuka juu.
Amen.
Nasema inuka mara tena.
Amen.
Inuka tena.
Amen.
Bado wewe ni mwana wa mfalme.
Amen.
And the Lord is promising that he is going
Na Bwana anaahidi yeye atafanya
to give us victory in Jesus' name.
kutupatia ushindi katika jina la Yesu.
He is our God.
Yeye ni Mungu wetu.
He is our God.
Yeye ni Mungu wetu.
I came to let somebody know today, God is giving you double portion, double honor for every shame.
Na kuja mtu ajue leo, Mungu anakupatia maradufu. Maradufu kwa kila aibu.
Double honor for every shame.
Maradufu kwa kila aibu.
Hey, Mungu hana aibu na wewe.
Yeah. Eneguo.
Hana. Wacha vile watu wanakuona. Mungu akikuangalia naona mtoto wake ako tayari kumnyanyua, kumuosha, kumsimamisha, kumfanya angalie mbele tena.
Amen.
Anaona mtoto wake ambaye ako tayari amnyanyue, amchukue, aweze kusonga. Anaangalia, anaona mtoto wake ambaye anastahili sasa kumuondoa pale amekwama, aweze kusonga mbele na maisha. Hakuna aibu hata moja itakuzuia kutimiza kusudi la Bwana. Natangaza katika jina la Yesu. Hakuna mambo ambayo tumepitia. Nasikia anointing na neema ya kutangaza Bwana atakuja kukufurahisha.
Amen.
Bwana atakuja kukufurahisha. Hallelujah. Na lile vazi la mourning ambalo umewekwa atalitoa, aweke another gown of rejoicing.
Ya kufurahia.
Hey. Umelia kwa muda mrefu, mtu wa Mungu. Umesononeka kwa muda mrefu. Umeaibika kwa muda mrefu. Lakini nasikia Mungu yuko tayari kuinua mtu na kumfurahisha mara tena. Na hiyo ni sehemu yako, mtu wa Mungu. Lazima tutasimama na tutangaze. Hebu simama kwa miguu yako sasa.
Oh yes.
Simama kwa miguu yako sasa.
Oh yes, Lord.
Nataka utaweza kutangaza. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hey, hallelujah. Lazima tutatangazia hizo hali. Lazima tutangazie hizo hali. Tunakataa ya kwamba tutasimamishwa na haya mambo, reproaches hazitatuzuia kwenda mbele. Tunakataa katika jina la Yesu. Amen. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
We shall move on.
Tasonga mbele.
We shall read, we shall tell any reproach, tell any reproach the word of God.
Aha, tashughulikia kila aibu na neno la Bwana.
We shall stand with faith until there shall be no more.
Tasimama na imani mpaka Haitakuwemo tena.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana ameachilia neema siku ya leo kuondoa kila aibu katika jina la Yesu. Bwana ameachilia neema siku ya leo kushughulikia mambo ambayo yanakuletea aibu. Ikiwa ni watoto wako, Bwana anaenda kuwashughulikia. Ikiwa ni majirani, Mungu ataenda kuwashughulikia. Yeyote amekuwa akileta aibu, Bwana atashughulikia siku ya leo. Bwana anaenda kuwashughulikia. Bwana anaenda kusimama. Bwana anaenda kufanya kazi kwa sababu yeye ni Bwana. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana. Wewe unajua sehemu ambazo umepata aibu. Nataka sasa utangazie hizo aibu ya kwamba umejua wewe ni nani na haiwezi kusimama mbele yako. Ewe aibu, wewe ni nani? Hauwezi kunizuia, hauwezi kunisimamisha, hauwezi kuzuia maisha yangu.
Hutanizuia, hautanizuia.
Hautanisimamisha, hautanizuia nimtumikie Mungu, hautanizuia niendelee, hautanizuia niweze kutangaza wema na ukuu wa Bwana, hautanisimamisha kuweza kutembea.
I'm unstoppable. Sitazuilika, hatutazuilika. Yes Lord, hatuzuiliki, hata nisimamisha. Yes Lord, ndiyo Bwana, twainuka.
Ninainuka mara tena, ninatangaza sitakufa, nitaona wema wa Bwana, nitaona ukuu wa Bwana.
Yes Lord, sitakufa, nitaona wema wa Bwana, nitaona ukuu wa Bwana.
Nimekataa, sitaenda kwenye kaburi.
Nakataa, sitaenda kwa kaburi, nakataa.
Hizi aibu zikiwepo zitaondoka, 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 zitaondoka.
Yes Lord, zitaondoka, zitaondoka, zitaondoka.
Nitaona wema wa Bwana, nitaona ukuu wa Bwana.
Nitaona wema wa Bwana, nitaona Bwana.
Vazi la aibu na lianguke, vazi la aibu na lianguke.
Yes, yes, lianguke, lianguke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mavazi ya aibu uliowekwa na watu tunaiangusha leo, tunaiangusha leo, tunaiangusha leo, tunaiangusha leo.
Ndio Bwana, ndio. Yes, twangusha, twangusha, tunaiangusha, tunaiangusha mavazi yote, tunaangusha, tunaangusha, tunaangusha katika jina la Yesu.
Mavazi yote, mavazi yote ya aibu tunayaangusha in the name of Jesus. Shatarababozikayanda yekamazeketeria.
Yes Lord, instead of shame.
Tangazia hizo aibu, tangazia hizo aibu, tangaziza hizo aibu, zitangazie.
Ndio Bwana, tangazia. Yes, zitangazie katika jina la Yesu.
Kuamuka sasa. And camp now, and camp now.
Yes, ndio.
Get out of your camp.
Toka katika kambi yako, toka kwenye kambi, usidumu pale tena, usiendelee kukaa pale, usiendelee kukaa pale.
Get out of your camp. Don't camp there any longer. Don't camp there any longer. Don't camp there any longer. Come out of the camp.
Toka kwenye kambi, nenda katika hema ya kwamba natoka.
Declare to the camp, I am coming out. You won't hold me again.
Bwana atanizuia, hutanishikilia tena, hutanishikilia tena, hautanizuilia tena, hutanishikilia nyuma tena.
You won't hold me again. You won't hold me again. You won't stop me again. You won't hold me back again. I am moving forward.
Nasonga mbele, nitatimiza kusudi langu katika majira haya, kwa maisha yangu, kwa wakati wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I'll fulfill my purpose in this season, in my life, in my time. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every reproach disappear.
Kila aibu iondoke, kila aibu, achilia watu, wachilia watu, wachilia watu wa Mungu.
Every reproach, release your people. Release God's people, I mean. Release God's people. Devil, you shall not accuse them again.
Wewe pepo,
The accuser of the brethren, accuse them no more.
hautatushutumu. Wewe unayeshutumu wapendwa, hautawashutumu tena.
Their debt was paid.
Deni yao ililipwa.
Jesus faced the shame
Yesu aliweza kupata aibu kwa niaba yao, na wamesamehewa, wamesamehewa.
on their behalf. They are forgiven. They are forgiven. Their righteousness is the righteousness of Christ.
Haki yao ni haki ya Kristo.
No more accusation.
Hakuna shutuma tena, hakuna shutuma tena, hakuna shutuma tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
No more accusation. No more accusation. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sharaba kandarabo.
There could be a reproach that you are facing because you opened a door.
Huenda kuna aibu unapata maana ulifungulia mlango.
Close that door now by repentance.
Funga hiyo milango kwa kutubu.
Close that door by repentance.
Funga haya malango kwa kutubu.
Close that door by repentance.
Funga haya malonga kwa kutubu.
If there is any reproach there you are facing,
Kama kuna aibu yoyote unayopatana nayo kwa sababu ulifungua mlango, funga kwa kutubu.
because you opened the door, close it by repentance and asking for mercies of God.
Omba Za Bwana ni jipya kila siku, ni jipya kila siku, jipya kila siku.
They are new every day. They are new every day. They are new every day. It will help you uncamp and move forward.
Itakusaidia kutoka kwenye hema na kuendelea. In the name of the Lord.
Shatalabosakata.
Thank you for double honor, Lord. We give you glory.
Shetalabosakadea.
This is a word.
Oh Jehovah.
Thank you, Lord, for double honor.
Oh God.
In the name of Jesus.
Shalakotasaya.
In the name.
Shetererebo shatalakata.
Asante kwa heshima maradufu.
Mazakatela bazia gadosh.
Thank you for rolling the shame, Lord.
Yeteri mazia gadosh.
You endured the cross and scorned the shame, oh Lord.
Sherereba zikata.
On our behalf, Lord, we stand on this sacrifice in the name of the Lord.
Sheretahuzaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you for double honor, Lord.
Oh God.
We bless you, Lord.
Father, I thank you, Lord.
Asante Bwana.
Give your people double honor.
Pe watu wako heshima maradufu.
You have spoken today, my Father.
Umenena siku ya leo, unatenda Bwana.
You are doing it, oh God. This one's my Father.
Hawa wapendwa Bwana wataona wema wako, wataona uaminifu wako, watahisi neema na neema yako,
They will see your goodness. They will see your faithfulness. They will experience your mercies and grace. They will sing a new song.
wataimba wimbo mpya.
We thank you, Lord.
Thank you.
We bless you and honor your name.
Bless you, Lord. Yes, Jesus, the lifter of our heads. We shall
Now there is no condemnation to they that are in Christ Jesus.
Sasa hakuna hukumu tena kwa wale walio katika Kristo Yesu.
Child of God, and camp and move forward.
Mwana wa Mungu, toka katika hema na usonge mbele.
No condemnation.
Hakuna hukumu tena. Yeah.
And for every shame,
Na katika kila aibu
God blesses you
Bwana anakubariki na heshima maradufu.
with double honor. You could be here, you're not born again.
Uende uko hapa na hujaokoka.
Sin brings shame.
Dhambi huleta aibu.
And it's only by giving your life to Jesus
Na ni kwa kutoa maisha yako kwa Yesu
that you escape the shame of sin.
ya kwamba unajiepusha na aibu ya dhambi.
If you're not born again, you want to give your life to Jesus, you can come over here.
Kama hujaokoka na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, njoo. Njoo.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
We bless your name.
Tubariki jina lako.
Father, we thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Thank you for speaking to us today.
Asante kwa kutunenea siku ya leo.
We glorify you, Lord, and we bless your name.
Twakutukuza Bwana na twalibariki jina lako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody celebrate your double honor.
Furahia heshima maradufu.
Celebrate your double honor.
Furahia heshima maradufu.
Celebrate your double honor.
Furahia heshima maradufu.
May God give double honor to your children.
Na Bwana apatiane heshima maradufu kwa watoto wako.
I'm saying may God give double honor to your children.
Watoto wako wapokee heshima maradufu.
May God give double honor to your marriages.
Ndoa yenu ipate heshima maradufu.
May God give double honor to your life.
Maisha yako ipate heshima maradufu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Celebrate the Lord again.
Pigia Bwana makofi mara tena.
Amen.
Amen.
We can have our seats in God's presence.
Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana.
Thank you. I'm through online. I'm through online.
Asanteni.
Hallelujah.